Na sera hiyo ina mambo makubwa kama matatu. Moja ni msisitizo kwenye mafunzo ya amali kwa maana ya skills training, na pili ni swala la umri wa mwanafunzi kufanya elimu ya lazima kwa maana ya compulsory education, kwamba sasa hivi elimu ya lazima inaenda kuwa miaka 10, kwa maana ya kwamba mtoto akianza darasa la kwanza ana exit kwenye level ya form 4. Kwa hiyo hayo ni mambo mahususi mawili makubwa ambayo tunaenda kuyafanya, lakini pia kuna swala la kudefine kwamba kuna mikondo miwili sasa hivi, kwamba kuna mkondo wa jumla ambao ni ule ambao tumeuzoea nadharia, na huu mkondo wa amali, na huu unaanzia sasa kuanzia pre-primary mpaka mtoto anapomaliza kidato cha 4. Lakini swala la tatu ni hilo swala la umri wa kuanza shule. Sasa hivi mtoto wa chekechea anatakiwa aanze na miaka 5 na darasa la kwanza anaanza na miaka 6, ili basi akimaliza, akianza na miaka 6, akiweka miaka 7 hapo, akifika miaka 13 anakuwa amemaliza elimu msingi. Kwa hiyo tunaposema elimu msingi sasa tunamaanisha elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya sekondari ya chini. Hiyo inaitwa elimu msingi. Na hii maana yake ni nini? Kwamba tunataka tuwe na mwongozo ambao kila mmoja anaufuata, kwa maana ya framework. Labda niseme sio mwongozo, labda niseme framework ambayo kila mmoja ataifahamu vizuri, ili mtoto akianza shule atoke akiwa na ujuzi na awe amekomaa. Na hii ni swala ambalo tunataka tuwe na taifa ambalo lina uelewa mkubwa. Unajua mwanzoni tulikuwa tumeanza na watu wachache wanaojua kusoma na kuandika. Kwa hiyo tunapoenda kusema kwamba elimu msingi sasa iwe ni miaka ni mpaka form 4 na ni elimu ya lazima, tunataka kupandisha idadi ya Watanzania ambao wana elimu ya awali, elimu ya msingi, ambao wanaweza kujua na kuandika, lakini pia wenye ujuzi ambao utawawezesha kuchangia kwenye shughuli za uchumi na wao waweze kujiajiri na waweze kuwa pia kuajirika. Asante sana.